Chukua maji ya madafu pamoja na maji ya madafu na dafu lenyewe. Maji ya madafu weka kwenye bakuli, chukua ile dafu lenyewe litoe, ikiwezekana liblend. Sasa inawezekana ukawa hauna blender, lilainishe mpaka inakuwa kama uji, lakini vizuri kama utakuwa na blender. Lilainishe liwe kama uji, changanya na yale maji ya madafu. Alafu weka ndimu ama limao tatu, kamulia mle. Alafu vile vile weka vijiko vya asali, aidha vijiko vitatu ama vijiko vinne, mpaka ipatikane ile ladha ya asali kwenye hiyo juice ama mchanganyiko wa madafu na maji yake na limao pamoja na asali. Changanya vizuri. Inawezekana ukapata glasi moja ama ukapata glasi mbili. Kama utapata glasi moja, basi kunywa glasi moja sasa hivi, kaa baada ya masaa mawili malizia hiyo glasi ya pili. Kama utakuwa umepata glasi moja, sawa, kunywa yote kwa pamoja. Baadaye, yani kesho, fanya tena zoezi hilo hilo, na kesho kutwa fanya tena zoezi hilo hilo. Ukiweza fanya siku 3 mpaka 5. Hii ni mzuri sana kwa shida ya tatizo la nguvu za kiume. Kwa nini tunapenda kuzungumzia mchanganyiko mbalimbali kwa ajili ya kusevu tatizo la nguvu za kiume? Ni tatizo ambalo linasumbua sana watu, na watu wanadhani kwamba ukitumia hiyo dawa umepona kabisa. Nikueleze kitu kimoja, kwa nini una hilo tatizo ambapo zamani haukuwa na hilo tatizo? Maana yake inawezekana kabisa kuna shida kwenye mzunguko wako wa mwili wa damu, yaani maana yake mzunguko wako wa damu kwenye mwili hauko vizuri. Lakini vile vile kutokuwa na nguvu za kiume, inawezekana una upungufu wa homoni aina ya testosterone, ambaye hii ikipungua maana yake uwezo wa kushiriki unakuwa ni mdogo, na ukishiriki unamaliza mapema. Sasa huu mchanganyiko niliokueleza, kwanza utaweza kuperform kwa muda mrefu, lakini pia utakuwa na nguvu imara. Sasa unapotumia, inawezekana kwamba umetumia na baadaye ukarudi tena kwenye hilo tatizo, endelea kutumia. Na bahati nzuri kwamba tuna matibabu, tuna tiba, tunaondoa hilo tatizo. Lakini hata tukikupatia hiyo tiba, maana yake kwamba hatumalizi hilo tatizo kabisa. Maana yake kuna watu wengine wanahisi kwamba ukitumia hii tiba umepona milele tena. Hiyo haiko hivyo, kwa sababu kwa nini una hilo tatizo? Kwa hiyo ili kuweza kuondoa tatizo lazima tujue kiini cha tatizo. Na ndio maana unaponipigia simu na nikakueleza shida yako, lazima tuongee kwanza, tutafute kiini cha tatizo, kwa sababu tatizo la nguvu za kiume inasababishwa na tatizo lingine kwenye mwili wako. Hiyo ndio kitu ambacho napenda nikueleze. Sasa tumia huo mchanganyiko, utaona maajabu. Ili uweze kupata matibabu yangu, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Katika tiba ni mtaalamu.